Kweli kabisa.
Amina, amina.
Na mimi nimekuja hapa kufurahi pamoja na nyie. Kwanza nimekuja niwaone, nimefurahi mno kuwaona.
Amina. Amina, amina.
Kwa ishu za uchungaji, mchungaji anajua kwamba Jumapili kuacha kanisa lako uende mahali ni kazi sana, ila natambua majukumu yangu, wasije wakanisemelea mzee akija, huwa tutembelee huyu na nini, injili zetu kule za kichungaji. Nimejitahidi, tumeanza muda, of course amenialika mara kadhaa, ila kupata nafasi. Nashukuru Bwana kwa ajili ya leo.
Amina.
Lakini kingine nikupe hongera ndugu yangu. Ameongea ndugu yangu huyu, ameongea sentence moja nimeiokota na yenyewe. Naenda nayo huyu bwana wa nini?
Amina.
Big Star FM. Ubarikiwe ndugu yangu. Yaani kile ambacho wewe unahisi ni kidogo kwako, kwa mwingine akikwambia vizuri, akipata muda utashangaa. Kwa hiyo kamwe msijidharau. Mimi nimejifunza jambo hapa, naondoka nalo.
Amina.
Na si lazima sana niwaambie nilichojifunza, naondoka nalo tu. Nadhani hekima niende nalo na mimi huko nikatafute namna huko.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna namna lazima niitafute.
Amen.
Mimi natembea katika upako na mafuta yale yale ya baba yetu mchungaji wa hapa.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina, amina.
Afu Yesu wetu ni huyu mmoja.
Mmoja.
Sina Yesu wa tofauti na Pastor John. Yale mafuta na ile neema Mungu amempa, kuna neema iko ndani yake nimeiona. Haleluya.
Amina.
Yaani nimeona neema kubwa mno iko ndani yake huyu. Natamani angekuwa mchungaji wangu, ila sasa haiwezekani nikaja tena hapa nikawa shemasi, atanifukuza. Najua tu atasema ondoka, ondoka, ondoka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini ninyi mliopata neema ya kuwa chini yake, msihofu kitu.
Amina.
Simameni pamoja na yeye.
Amen.
Yaani msiangalie kulia wala kushoto. Simameni kwenye kile ambacho anaamini, kile ambacho anawafundisha, kile ambacho anawahamasisha. Hakikisheni. Haleluya. Kadiri ya uwezo aliowapa Bwana, hakikisheni mnafikisha yale maono mahali Mungu atawatia nguvu na kuachilia vipawa na maono yatafika.
Amen.
Na hapa Mwanjelwa kanisa lipo kubwa kubwa, yani nyinyi mtakuwa ni wote wazee wa kanisa, washirika wengi watakuja.
Amen.
Nyinyi mtakuwa jopo la viongozi. Bwana asifiwe. Na tunatamani, binafsi mimi natamani na ninafurahia, sina wivu. Na huwa katika maombi naombaga Mungu aondoe kabisa roho ya wivu.
Amina.
Pastor mwenzangu yoyote akifanikiwa, akifaulu, akifika mbali, moyo wangu ufurahie. Haleluya.
Amina.
Ama namna gani? Amen. Si ni sawa? Nataka niongee kwa neema ya Bwana na ninaomba Yesu ndo aseme sasa.
Amina.
Anitumie kwa dakika chache sana, kwa sababu bahati nzuri mnaye mwalimu mzuri wa neno, na hiyo ndo neema niliyokuwa naisema. Kwa hiyo kile kidogo ambacho mimi nimepata neema ya kuja kufurahi, nitashirikishana na wewe kwa ufupi. Haleluya. Kitabu cha Marko. Marko naongea kitu ambacho baba yako mchungaji amekufundisha mara kadhaa. Kwa hiyo sio kipya. Haleluya.
Amina.
Ila nikiwa nasema itabidi tuwe mpole unisikilize, si ndio?
Amina, amina.
Usianze kusema hicho nakijua, hicho nakijua. Ujuaji hamna.
Ndio.
Utulie katika maisha na Bwana akusemeshe uzidi kujua zaidi na zaidi. Marko 11 mstari wa 12 hadi wa 14, alafu tutaruka tutaenda 20 hadi 24.
Hata asubuhi yake walipotoka Betania aliona njaa. Huyu ni Yesu, sawa sawa. Huyu mwandishi anazungumza juu ya Yesu. Mstari wa 13, akaona kwa mbali mtini wenye majani. Mtini wenye nini? Wenye majani. Akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipoufikiria hakuona kitu ila majani. Maana si wakati wa nini? Wa tini. Mstari wa 14, akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wakasikia. Mstari wa 20 ni mwendelezo wa hilo tukio. Kesho yake. Amen.
Amen.
Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake ya jana. Akamwambia, Rabi, Rabi manake mwalimu, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini nani? Mungu. Mwaminini Mungu. Sentensi fupi tu, mwaminini Mungu. Lakini mstari wa 23 akafafanua kidogo, anamaanisha nini? Akasema, amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, manake pale kulikuwa na mlima, yale mazingira walikokuwa. Exactly. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka, ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, wala asione shaka wapi? Moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, au kwa tafsiri nyingine yametendeka. Hapa mwandishi huyu amesema yatakuwa yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yatakuwa yake. Hapa ametumia nyakati mbili tofauti. Kuna nyakati mbili zimetumika katika sentensi hii moja. Yesu anasema yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka, akauelekeza mahali pa kwenda, maana baharini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na wakati anasema na mlima na kuelekeza pa kwenda, asiwe na shaka, ila aamini hicho anachosema
Amina.
kimetendeka tayari.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hiyo ni sentensi ya sasa hivi, wakati uliopo. Unaamini hiki unachokisema, iwe unaomba ama unatamka kwa imani.
Amina.
Unaamini unachosema kimekwisha tendeka, tayari kimetendeka.
Amina. Amen. Amina.
Kuna mambo mawili sasa, na huyu anasema yatakuwa yake. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nataka niongee juu ya imani kwa ufupi sana. Najua wote tuna imani. Kwa hiyo nimekuja tu kutia moyo katika imani ulionayo.
Amina.
Mungu anafurahishwa sana na imani.
Amina.
Mungu anaguswa sana na imani. Imani yetu kwake. Amen.
Amina.
Mwalimu mmoja katika Waebrania 11 mstari wa kwanza aliyeandika waraka huo kwa Waebrania alifafanua kidogo, na ule ufafanuzi unatupa maana kwenye maisha halisi.
Amina.
Bado na dakika 10, kama hujanipata ndio nitakuwa nimemaliza hii.
Kwa hiyo uwe makini. Bwana Yesu asifiwe. Uwe makini vile naenda ndo nahubiri karibu namaliza. Bwana Yesu asifiwe. Akasema katika Waebrania hiyo, imani ni kufanyeje?
Ni kuwa na hakika.
Ni kuwa na hakika. Yaani hapo tu mpaka hapo. Haleluya.
Amina.
Kiacha kipande kinachoendelea. Imani kumbe ni kuwa na nini? Hakika. Kuamini ni kuwa na uhakika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Simple, ni kuwa na uhakika. Uhakika juu ya nini? Tuna mambo mengi, lakini waweza ukawa na moja sasa unataka litendeke, si ndio?
Amen.
Tutaliita jambo. Una uhakika. Haleluya.
Amina.
Uhakika unafanya kazi gani? Uhakika unakufanya uwe thabiti, uwe imara, usitetereke, usikubali kuyumbishwa. Haleluya.
Amen.
Nini kinayumbisha? Ni kitambo kati yako na hilo jambo unaloliendea kwa imani kabla hujaliona. Hapa katikati kuna viyumbisha imani. Utake usitake, huwa vinaibuka tu vyenyewe. Vitainuka kinyume na hicho ulicho na uhakika nacho. Anaweza akawa ni mtu, inaweza ikawa ni pepo. Haleluya.
Amina.
Inaweza ikawa ni shetani. Kuna vitu vingi visivyoeleweka hapa katikati. Ni kama katika imani mambo yote ambayo moja, haleluya, yote Bwana alikwisha kuyaandaa.
Amina, amina. Amina.
Mambo yote unayoyataka.
Amen.
Mambo yote ambayo unamuomba Bwana kwayo.
Amina, amina.
Jina la Yesu lisifiwe.
Amina.
Yote Mungu alikwisha kuyaandaa.
Amen.
Yapo.
Amina.
Nasema mchungaji unaongea nini? Basi twende katika kitabu cha Wagalatia bila shaka. Wagalatia. Wagalatia 4, muda wangu umeenda. Karibu namaliza mwe. Wagalatia 4 mstari wa ngapi ule? Mstari wa kwanza, Wagalatia 4:1 inasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wowote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Mrithi, Mungu wetu ni baba yetu.
Amen.
Baba yetu sio maskini.
Ndio.
Baba yetu sio dhaifu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ana nguvu.
Amen.
Tuna Mungu ambaye si sanamu.
Amen.
Na si mfu.
Amina.
Yuko hai.
Amina.
Masikio yake yanasikia.
Amina.
Macho yake yanaona.
Amina.
Mikono yake inawafikia watu wanaomwamini.
Amen.
Miguu yake inatembea.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Anajibu, anatimiza kila anachoongea na watu wake kupitia neno hili na kupitia ile tunaita mubashara, ile live, kwa sababu Mungu anaweza kukusemesha moja kwa moja kwa kuwa yuko hai.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anamiliki kila kitu. Na sisi kwa njia ya Yesu, Biblia inatutaja au neno la Mungu inatutaja kuwa sisi ni warithi wa ahadi za baba yetu.
Amina.
Ni warithi, ni watoto wake, ndo tunarithi kile alicho nacho.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Na ukisoma katika Waefeso sura ile ya kwanza, haleluya.
Amina.
Waefeso sura ile ya kwanza mstari wa 3 anasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa nini? Wa roho, ndani yake nani? Kristo. Wewe uko ndani ya Kristo, ama sivyo? Na Kristo mwenyewe yuko ndani yako. Manake wewe na Kristo ni kitu hiki kimoja. Kupitia huyu Kristo kuna baraka zote za Mungu, zote. Haleluya.
Amina.
Yesu kwa sababu alikuwa anajua hiki, aliongea direct akasema na yule mtoza ushuru Mathayo, akarekodi katika Mathayo 6:33, Ya kwamba Yesu anaongea, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtafanya nini? Mtazidishiwa. Hayo yote yapi? Yanayohusu maisha.
Amin.
Gari nzuri, nyumba nzuri, kampuni kubwa ya kufanya biashara, huduma kubwa, kila kitu unachokitaka kwenye maisha haya.
Amina.
Haleluya. Utazidishiwa na Mungu. Lakini namba moja, Mungu anataka bidii yako katika kutafuta ufalme wake na haki.
Amina.
Sasa haki nitaifafanua kwa mtindo ufuatao. Haleluya.
Amen.
Maana wengine wanajua haki ni kutokunywa pombe tu. Hapana. Hiyo ni sehemu tu ya haki. Haleluya. Lakini haki ninayotaka kuisema hapa ni haki kwa njia ya imani.
Amina.
Mungu anasema mwenye haki wangu ataishi kwa nini?
Kwa imani.
Kwa imani. Akisita sita, moyo wa Mungu hauwezi kumfurahia. Ukisita sita juu ya imani, Mungu unaacha kumfurahisha, kwa sababu watu wanaosita sita hawakosi kuleta makwazo kwenye safari. Si ndio? Tunasema twende hivi, pastor anasema jamani, tunanyoka hapa, tunaenda hivi, tunataka tufike pale. Wakusita sita wanasema tutaenda kweli, hii ndo njia wana sita sita. Hapana. Yaani mtu wa kusita sita hakufurahishi. Unamuuliza wewe vipi? Hana maneno ya kueleza, ni mtu wa kusita sita. Mungu ametuita hapa duniani, anataka ione imani.
Amina.
Akikutazama anataka aone ule uhakika uko nao. Una uhakika na Bwana?
Amen.
Au umeruhusu mashaka? Kwa sababu hili eneo ni la kutendea kazi. Si tu wakati wetu, hata wakati uliopita Yesu aligombana sana na wanafunzi wake. Kila wakati alikuwa anawaambia, kwa nini uliona shaka wewe Petro? Kwa nini uliona hofu ndani yako? Petro anasema kama wewe ni Bwana, niite nije nitembee juu ya maji. Yesu akasema njoo. Yaani kwa Mungu hiyo ni rahisi. Unataka kutembea juu ya maji mwanangu? Hakuna kikao cha wazee, hakuna mjadala wa baraza la wainjilisti kwamba huyu ana qualify kutembea juu ya maji. Hakuna hiyo. Yesu anasema unataka kutembea juu ya maji? Njoo.
Amen.
Sasa ni juu yako. Petro alisimama. Tunashukuru alitembea. Haleluya.
Amina.
Unajua saizi hatuwezi sisi. Kama unataka kuleta utani, nenda kathubutu kwenye maji uone kitakachokukuta. Lakini Petro alisikia lile neno.
Amina.
Akatembea. Maandiko yanasema akatembea.
Amen.
Lakini kati yake na ule muujiza ambao ni Yesu, haleluya, ukatokea upepo katikati yake.
Amina. Amen.
Kumbe kutembea juu ya maji inawezekana.
Amina.
Unaniangalia namna gani? Nasema kumbe kutembea juu ya maji inawezekana. Manake kwa Mungu wetu yale yasiyowezekana kwa akili za kibinadamu, kwa Mungu ukimwamini atakushangaza.
Amina.
Ubarikiwe Joshua, uliimba wimbo shusha moto washangaze. Yaani hicho kitu nimesikia kuna kanisa hapa, kuna kitu kinafanyika. Haleluya.
Amen.
Na ukiwa na uhakika na huyu Yesu, una uhakika moyoni.
Amen.
Kumbe ile imani hausubiri Mungu aseme kwa jina la Yesu mlima hama kwa niaba ya mtumishi wangu. Mungu ameweza kufundisha, amekwambia uwe na uhakika na mimi.
Amina.
Kwamba niko ndani yako na wewe uko ndani yangu.
Amina, amina.
Mimi na wewe ni kitu kimoja.
Amen.
Yesu anasema mkiruhusu maneno yangu yakaingia na kukaa ndani yenu, na nyinyi mkakaa katika maneno yangu, lolote mtakalosema litatendeka.
Amen. Amen. Amen.
Anasisitiza kwa sababu Yesu alikuwa na uhakika na baba yake.
Amen.
Hakuwa na hofu. Ndio maana alipotaka kufundisha hili jambo alienda kwenye mti, mtini unaotoa matunda yanaitwa tini.
Amen.
Na sasa sijajua ule mtini ulikuwa na bahati mbaya kiasi gani, kwa sababu mwandishi anasema haikuwa majira ya tini. Si unaona kama vile mliuonea mtini tu bure sasa. Lakini kwa Mungu hakuna bure kuonewa, hakuna nini.
Amina.
Mungu hafungwi na majira ya wanadamu, hafungwi na nyakati za wanadamu, hafungwi na mipaka waliojiwekea watu.
Amina. Amina.
Yeye kule mbinguni hawatambui majira, hawatambui nyakati. Nyakati ni huko duniani ndo tunapambana nazo sisi.
Amen.
Unanielewa?
Amina.
Majira ni sisi ndo tunapambana nayo huku duniani. Yesu alikuwa hajui hilo. Lugha ya imani, akisema hapa yatokee maji, lazima ardhi itii, isipotii inalaaniwa na Bwana.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amina.
Mtini ulitakiwa ulipomuona Muumba anakuja kwake kwa lengo la kupata tini. Mtini ulitakiwa useme, Mungu nisaidie kabla hajaja azikute tini hapo.
Amen.
Wenyewe ukaendelea kusema, sio majira ya tini. Nakuja kufanya nini? Sio majira ya tini. Sio majira ya tini. Yesu alipofika akausemesha.
Amen.
Utaniambia ulikuwa hausemi, ulikuwa unasema, ulikuwa unamwambia Yesu ule mtini sio nyakati za tini sasa hivi. Yesu anaona njaa. Mtini unamwambia unakujaje kwangu? Sio wakati wa tini. Yesu akasema sasa kuanzia leo.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Ulichoambulia ule mtini utakuwa unasimulia huko uliko.
Ay.
Lakini akina Petro walimuona siku ya kwanza anaongea na mti. Mwalimu vipi? Unajua kuna mambo walikuwa wanashindwa kumuuliza Hawaelewi ni nini. Mbona anasema na mti? Wakanyamaza wote. Bahati nzuri nidhamu ilikuwa ya kiwango cha juu. Hakuna aliyesema unaanzeje kusema na mti bwana mwalimu. Walikaa kimya, ila tukio walilishuhudia. Na Yesu alijua wameona nikiusemesha huu. Wakati ameusemesha dakika ile, ule mti ulikuwa umekauka dakika ile ile. Ila majani yalikuwa bado yanaoneshana yana rutuba, yanaonekana yako vizuri, yanaonekana kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo hawakuelewa ni nini kimetendeka. Ili waelewe, Yesu aliwapitisha kesho yake asubuhi. Haleluya.
Amina.
Aliwapitisha makusudi asubuhi, tena hakupita mbali, akapita jirani pale pale na ule mtini.
Amina.
Hakusema lolote pia, akapita tu. Wao wakaona umekauka. Hali yake ya leo ni tofauti na ile ya jana uliposemeshwa.
Ya.
Leo unadhihirisha kabisa hakuna tumaini la maisha juu ya ule mti. Wakasemezana, la, mnakumbuka maneno aliyowaambia huu mti? Tunakumbuka. Petro anasema aliulaani jana. Akasema hapana, hebu ngoja Petro, tunamshukuru Petro. Petro tunakushukuru mahali uliko, kwa sababu kielele chake kinatusaidia. Asingesema hii shule isingefundishwa pale. Bwana, mti ulioulaani jana umekauka toka shinani. Yesu anasema muaminini Mungu. Kumbe kile kitendo ni imani, na anataka kuonyesha mtu mwenye imani ana nguvu kiasi gani.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yaani ukiwa na imani ndani ya Yesu una nguvu isiyo ya kawaida.
Amina.
Lakini nani atakwambia ili ujiamini kwamba wewe ulichobeba sio cha kawaida? Sana sana unapaswa uwe makini sana na kile kinafundishwa na baba yako, kile kinafundishwa kwenye neno la Mungu.
Amina.
Na umsikilize. Ukiokota hiyo mafundisho, nenda kaingie kwenye maombi. Kwa sababu Mungu anataka watu wenye imani, kwa sababu kuna vitu vingi hapa anataka kuvifanya.
Amina. Amina.
Unaona neno anataka kwenda kama asubuhi sasa nikuta kuna mtu anasisitiza mambo hapa. Mungu anataka kuweka vitu kwa watu. Lakini hawa watu ni lazima waandae uwanja mpana.
Amina.
Uwanja mpana ni kuwa na uhakika moyoni. Hilo jambo unaloliendea, nina uhakika litatendeka.
Amina. Amen.
Nina uhakika nitalifikia.
Amina.
Nina uhakika nitalimiliki.
Amina.
Nina uhakika litakuwa la kwangu. Na unaanza kulitamka kwa imani.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Usijali watu wanasema nini pembeni. Wewe hauongozwi na maneno ya watu. Wewe unaongozwa na neno la Kristo.
Amina.
Ndio final say. Haleluya. Thabiti ni kitendo cha kusimikwa mahali. Haleluya.
Amina.
Utavuma upepo kuja kukutikisa. Upepo na kwama. Hautikisiki. Haleluya.
Amina.
Itakuja dhoruba ikupige kusukesuke. Hakuna namna itaweza kukusukasuka kwa sababu umethibitika kwa kuwa na uhakika wa moyoni juu ya kile Bwana amekusemesha.
Amina.
Yesu anasema Yule anayesikia maneno yake na kuyafanya anafananishwa na mtu mwenye nini? Mwenye akili. Mungu hatufanyi sisi kuwa mazuzu.
Amen.
Kuwa na imani sio kuwa zuzu. Haleluya.
Amen.
Mungu anatufanya kuwa watu wenye akili.
Amina.
Na Mungu wetu ana akili. Hakuna Mungu mwenye akili kama Mungu wa Wakristo.
Amen.
Najua kuna miungu inaabudiwa, lakini miungu mingine haina akili kabisa.
Amen.
Mungu wetu ana akili isiyo ya kawaida, na anawagawia watu wake akili, anawapa akili.
Amina. Amina. Amen.
Ukiwa thabiti moyoni, ukiwa na uhakika moyoni, ukamwamini Yesu bila shaka, akili atakazokugawia lazima Mungu atakutofautisha na watu wengine.
Amina.
Hapa Mwanjelwa utakuwa tofauti tu.
Amina.
Watake wasitake, utakuwa tofauti. Yesu alichonifundisha, nikasema kumbe mashaka yako moyoni. Adui namba moja mbaya wa kupigana naye ni mashaka juu ya kile unachokisema. Mashaka juu ya kile unachokisema. Kwa sababu zao la imani, amen, lazima lianzishwe na kinywa chako.
Amina. Amina.
Uwezi ukasema una imani moyoni alafu ukatarajia sisi tuvune kitu kwa imani yako. Hakuna kitu kama hicho. Lazima useme unaamini nini. Kwani Baba si ametuambia hapa? Umesikia vizuri imani yake? Na hatani hicho ambacho Mungu alimsemesha kilizaa imani ndani yake. Na akikwambia maono haya yatafika mbali.
Amina.
Na hata vitu anavyovifanya sasa hivi nimeviona hapa. Vitu vinavyofanyika hapa sasa hivi.
Amen.
Makanisa yetu kule hatufanyi. Unaelewa? Kuna vitu sisi hatufanyi kule. Unaona kwamba kuna shida kidogo somewhere. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini ninakutia moyo mtu wa Mungu uliyeko hapa.
Amina, amina.
Ukitaka kuona kuna shida moyoni, jitest au jipime kupitia neno la Mungu. Mimi kwa upande wangu sijajua wewe nyanja yako ni nini. Mungu amekuweka kwenye biashara, amekuweka kwenye nini, kwenye nini. Utajipima upande wako. Unajua imani huwa inataka ufanye kitu ambacho kwa upande mmoja kinahatarisha kila kitu kuhusu wewe. Pastor amenielewa. Wengine hamjanielewa, ngoja nirudie sana. Imani huwa inataka ufanye kitendo ambacho kwa sehemu kinahatarisha kila kitu kuhusu wewe.
Amen. Amina.
Usipokubali kuhatarisha, huwezi kuona matokeo mapya. Si ni kweli? Okay, niongee lugha ya ukulima. Umezoea kulima eka moja, si ndio? Shambani mahindi eka ndo unaimudu. Yaani ukijichangachanga bajeti yako mwaka mzima inaishia kumudu kulima eka moja. Kwa unafika mahali akili yako ina relax, unakuwa comfortable, hiyo kizungu, unatulia, yani upati kitu cha kufanya uhisi kipepeo kinatoka huku kinataka kutokea upande wa pili. Yaani unahisi kwa sababu akili yako ishajua nikifanya moja mbili tatu, nikaenda hivi nikaenda hivi nikaenda hivi nikaenda hivi, nimelima eka. Sasa ukiniambia eti una imani juu ya Bwana juu ya kulima eka moja, ni uongo. Yaani mimi nitakwambia wewe ni muongo, kwa sababu nikikuuliza ulifanya fanyaje mpaka ukalima eka, utaanza kuniambia nilifanya moja, nikafanya hivi, nikafanya hivi, nikafanya hivi, nikafanya hivi, nikafanya hivi, nikafanya hivi, eka ikaisha, nimevuna. Si ndio? Imani gani umetumia? Hamna. Ni kitu ambacho kiko katika uwezo wa akili yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Lakini ukitaka kutumia imani, nenda zaidi ya uwezo ule uliouzoea unaokufanya urelax. Umenielewa?
Amina.
Na ili Mungu aonekane kuwa ni Mungu, namwambia Mungu, Nataka nitoke hatua hii ya heka moja, kwa sababu heka moja kila mwaka napata gunia 6, zikiwa nyingi 8 au zikiwa 6 ndo nyingi za mahindi.
Amina.
Nataka nikuone kwenye kazi hii ya kulima. Nataka niende zaidi. Mungu sielewi nitafanyaje, lakini nataka nilime mwaka huu heka 10 au 5. Hizo 5 zitakufanya uhame viwango vya kufikiri na uanze kumtafuta Bwana katika namna hujawahi kumtafuta kwenye heka moja.
Amina. Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Na utakimbia mbio za imani, na mwisho ukija kuambiwa mwenzetu umefanya fanyaje, lazima utasema jamani, Mungu yupo. Yaani mimi kuweza kufanya hivi vyote? Hapana. Bwana amefanya zaidi. Na unajua Mungu hata kutendea zaidi kama hauwazi kuchukua hatua zaidi ya kile ulichozoea.
Amina.
Kanisani tuna watu wengi sana wana matatizo ya kwenda kwa mazoea zoea. Mazoea zoea hapana. Mungu anataka aachilie jambo jipya, na uwe na uhakika na Mungu wako, na utamuona Mungu akifanya mambo ya ajabu.
Amina. Amen. Amina, amina.
Niliwahi fanya testi kanisani, namalizia pastor. Nikawaambia watu kwenye nyanja yangu ya uchungaji, unajua sina kitu naweza nikashuhudia. Niliwaambia tu hivyo, sina kitu naweza nikashuhudia. Nasikia tu shuhuda za watu wengine. Ni vizuri kusikia shuhuda za wengine, lakini vizuri zaidi, haleluya, wewe binafsi kuwa na ushuhuda.
Amina. Amina.
Mishuhuda zingine zinatujenga, si ndio pastor? Sivunji moyo hizo. Haleluya. Lakini ile inayokuhusu wewe, wewe ndo unasimama kushuhudia.
Amina.
Hiyo ndo mali. Nikawaambia wanangu, hebu aliye tayari pita mtaani kila mahali, waambie kwenye hiyo nyumba watakao kukaribisha, kuna tatizo humu? Mna tatizo lolote? Mchungaji wangu amenituma, najua mnifahamu, siwafahamu, ila mimi natimiza wajibu, nimetumwa na mchungaji wangu. Amesema nyumba nitakayoingia kama kuna shida yoyote, unaelewa?
Amina.
Yoyote, niwaambie kama mnayo, mng'oke tu miguu yenu hapa, mfike pale kanisani kwetu. Mkifika hiyo shida imeondoka.
Amen.
Unaelewa nilichojitengenezea? Lakini nikuulize swali, unaelewa nilichojitengenezea siku hiyo? Nilitengeneza bomu. Haleluya. Hii tu Biblia tunaisoma hii. Hii Biblia ni hatari. Haleluya.
Amina.
Ni hatari. Akapita kijana huyu mmoja, asante kwa uaminifu. Najua hapa kanisa waaminifu hapo. Wengine wote walipuuza. Mmoja akaniletea matatizo. Akapita mtaa wote wa Sukumatola. Akapita Nonde yote, akaenda kule Majengo kule. Kwenye bidii alionayo, kafika kwenye nyumba moja.
Amina.
Akakuta baba ameweka mkono hapa, mama ameweka mkono hapa. Familia nzima haina amani. Wameteseka mwezi mzima. Hakuna majibu ya shida. Unaelewa shida yenyewe ni nini? Ngoja nikupe shuhuda kidogo, namaliza hapo. Ndio namaliza hivi. Mtoto wao alikuwa form 6 wa kiume, yuko boarding school. Ghafla sauti ya mtoto, hajakohoa, hajaimba kwa sauti, hajalia, hajapaza sauti, sauti imeondoka. Kuna wakati huwa tuna experience hicho kitu. Sauti haipo, lakini at least sisi huwa tunapambana, angalau unasikika kwa ndani, kwa mbali. Sauti imekauka. Yeye iliondoka kabisa. Kuja kupima koo, hakuna uvimbe. Kufuatilia hospitali kubwa, madaktari bingwa, hakuna chochote cha kuonyesha kuna shida. Lakini mtoto akitaka kuongea, sauti hamna. Na alikuwa anaongea. Akafika kwenye hiyo nyumba, wameenda kila mahali, hakuna kitu kimefaulu. Sasa mawasiliano yamebadilika. Baba amenunua rimu ya karatasi, anazo chache humu na kijana anazo chache. Wakitaka kuwasiliana baba inabidi aandike. Au kijana anasemeshwa, anasikia, alafu anajibu kwa nini? Kwa kuandika, anampa baba. Sauti haipo.
Familia imechanganyikiwa. Alipofika kijana, afu mimi nimesahau nilichosema. Haleluya. Nakimbizana huko mjini huko na huko, huyo anajua tunafanya kazi huko na huko. Kijana katua neno pu, wakauliza kanisa liko wapi? Yule mama alinyenyuka akajifunga kitenge hapa. Viatu yani hata kusubiri sio apendeze afanye nini, vile vile alivyokutwa. Akasema baba fulani naondoka na mtoto. Saa hiyo hiyo akaondoka, kijana akatoka, we baba, kuna nyumba nimeikuta hata sijajua wana shida gani. Nikawaeleza vile ulivyosema. Nikasema wewe nilisemaje? Akasema wewe baba umesahau, nilisema 1 2. Haleluya.
Amina.
Nikasema aya, kweli nilisema. Kwa hiyo sasa hawajakwambia chochote. Sasa baba hawajaniambia chochote. Nikasema sasa hapa najiandaa namna gani hapa? Huyu hajaambiwa. Kwa hiyo wameondoka. Wameondoka. Msilete mchezo na mambo haya. Haleluya. Lakini ni hakika ukifaulu kufanikiwa kwenye hilo eneo, hautabaki hapo.
Amina. Amina.
Akaniambia baba, hivi saa hizi ninavyoongea watakuwa wamekaribia kanisani. Yaani yule mama ameondoka anakimbia na mtoto. Hey. Nikasema sasa Yesu, kama nilifanya kielele nisamehe, lakini sasa leo eiza ufanye au univunje moyo kabisa, univunje moyo mzee. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikatoka hapo kazini, yani kama vile tumegombana na wenzangu. Alivyoniona, wewe ndo mchungaji? Nikamwambia ndo mimi. Mwanangu njoo ofisini. Kuja kueleza, ndo nikajua kumbe sauti imeondoka. Yaani wakati ule mama anaeleza machozi yanatoka, mimi huku nasema Yesu, Yesu. Sijawahi ombea sauti kuondoka, hata sijui hayo maombi nafanyaje, lakini sasa ndo hivyo. Wameshafika hawa. Angalau kuumwa kichwa wachungaji tunaelewa. Wewe mchungaji, mtu anaumwa kichwa, unabandika mkono, kichwa kinaacha. Haleluya. Mapepo si nini katika jina mapepo yanalipuka. Hiyo tunaelewa, hata mashemasi wanafanya hiyo kazi. Asante. Hiyo ilikuwa experience ya kwanza. Sauti haipo, maombi gani haya? Yesu namnongoneza kimya kimya, yule mama anaongea, mama umemaliza eh. Umemaliza mama eh. Haleluya.
Amen.
Nikasema sasa hii ya Petro hii, na hii ya Petro niliyowaambia hii. Ya Petro ilikuwa ni moja ya vigezo Yesu anavitumia kuniandaa. Ukisita sita moyoni, ukiogopa, hamna kitu kinatendeka. Alafu sasa si tu wenye shida ndo watavunjika moyo, ila hata wewe uliyesababisha watoke kule mbio wakaja hapa, ndo wewe ndo utavunjika kabisa. Nikasema katika jina la Yesu, hofu ninakufunga kimoyomoyo.
Amen.
Sasa yule mama haelewi kinachoendelea, kuna vita kali. Nikasimama, lengo langu nikasema sasa, kwa kuwa sijui utaratibu wa kurudisha sauti ya mtu iliyopotea, nitaomba bila kukoma. Si maandiko yanasema ombeni bila kukoma, eh?
Amen.
Nikasema hapa nitaomba bila kukoma hapa.
Amina.
Mpaka itarudi tu itake staki.
Amina.
Moto nitakaolipua hapa.
Amen.
Kama ni wachawi wataungua wote, watarudisha. Bwana asifiwe. Kilichotokea, nimejiandaa kuomba mfululizo. Maana maandiko ninayo. Petro alipofungwa waliomba bila kukoma. Paka malaika alipotumwa, paka Petro anagonga mlangoni. Wale walikuwa, Baba, katika jina la Yesu Petro atoke gerezani, atoke gerezani, wewe ndo unaweza kumtoa. Wanaambiwa na Roda, nyie Petro anagonga nje, wanasema Roda una wazimu, kaa pembeni. Baba, katika jina la Yesu. Walikuwa wanaomba wale jamaa. Nikasema sasa naita Bwana. Ile nimeanza tu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaamuru wewe sauti mahali popote umefichwa, rudi sasa hivi kwa huyu kijana. Ile najipanga niendeleze moto.
Sauti kaniambia tayari. Unajua kuna ubishi mwingine ukaja tena. Yaani kirahisi hivyo. Nikaanza kugombana tena na kitu hicho. Ni Bwana amesema au ni shetani anatangulia tangulia? Baadaye nikasema makubaliano yale yale. Acha mambo ya kusita sita.
Amina.
Itii sauti iliyokuambia. Amini ni ya Bwana.
Amina.
Uwe na uhakika wewe unamtumikia Bwana.
Amen.
Nikasema mama, mwanao anaitwa nani? Yaani pale pale nikaacha kuomba bana. Akasema mwanangu anaitwa fulani. Muite. Akasema fulani. Sauti yote. Naam. Imejaa. Haleluya. Sijafanya hiyo tena, sijaita tena, lakini kwa kile alichofanya Yesu siku hiyo, nina ujasiri wa kukuambia
Amina.
Amina.
ukiwa na uhakika moyoni mwako, lolote ambalo nataka Mungu afanye utaliona na wewe ndo utashuhudia.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Na hii kanisa hata unajua madharau ya watu huwezi kuyakwepa. Acha madharau pastor. Mbona wanatudharau tu siku zote?
Amina.
Haleluya.
Amina.
Uhakika tulionao, Mungu sio sisi, Mungu atawashangaza.
Amen.
Bwana alibariki neno lake.
Amina.
Mungu akubariki wewe uliyeko hapa ibada hii ya leo.
Amina. Amen.
Ndio nimemaliza hivyo.
Amina.
Ndio nimemaliza. Nataka niombe kwa ajili ya neno. Unaweza ukasimama mahali ulipo, alafu nimwachie Baba atuongoze ratiba inayofuata. Bwana Yesu, nakushukuru. Asante kwa kutupatia nafasi nzuri na muda wa kipekee wa kuketi pamoja kama hivi, kama ndugu. Maandiko yanasema mahali ni pazuri ndugu wanapokaa pamoja kwa umoja. Baraka nyingi sana umeziamuru mahali ambapo watu wanakaa pamoja kwa umoja. Asante kwa kutufanya tukutane siku hii ya leo na ndugu yangu mchungaji John na mke wake, lakini na kanisa la Mwanjelwa New Hope hapa, RGC New Hope. Ninakubariki kwa ajili ya maono haya na kushukuru kwa ajili ya mtumishi wako uliyemtuma na kumweka hapa. Umempitisha katika shule nyingi na bado unampitisha darasani. Unamuimarisha kwa ajili ya utukufu ule ambao unaenda kuja kwa habari ya mji huu na ukombozi wa Mbeya na ukombozi wa taifa letu na nje ya Tanzania, kwa sababu Bwana unatutuma katika mipaka ya nchi na zaidi ya mipaka ya nchi yetu. Asante Bwana kwa ajili ya kanisa hili na wote na watoto na kina baba, kina mama, vijana na watu wote walioko hapa na wale ambao hawakuweza kufika kwenye ibada ya leo. Na waombea na ninaomba Bwana, ile imani izidi kuwaka moto na izidi kuongezeka. Yote yanawezekana, hakuna lisilowezekana, katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Katika hili nimshukuru Mungu kwa ajili yako na Bwana pia akubariki. Haleluya. Tupige makofi kwa ajili yake. Haleluya. Hebu tufanye jambo la baraka. Baba yetu amekuja kututembelea. Haleluya.
Amina, amina.
Mafuta haya haitakiwi tuyaache.
Amen.
Tuko pamoja pendwa.
Amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Nadhani kama watu watano hivi, Mungu akiwajalia, hata ukileta 5,000 5,000 utakuwa umebarikiwa na Bwana. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hatuwezi tukaziacha baraka hizi.
Amina.
Asante sana mwenyekiti wetu mtunza hazina, lakini pia msimamizi wa mambo yote ya idara ya kanisa na mipango mingine yote mizuri. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuliwajibika kwa ukuu wetu, tumeendelea pia kuiona neema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Elia Leader ameleta neno. Asante katibu. Asante Hasani.
Amen.
Mungu akubariki sana. Asante mtumishi wa Bwana. Haleluya.
Amina.
Asante binti yangu Agnesi. Mungu kwa kweli akubariki. Haleluya.
Amen.
Asante mamangu. Mungu akuongeze uzidi kuwa bonge. Thank you madam. God bless you. Asante sana mama mchungaji. Asante sana Joshua. Asante sana Josephat. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Asante Antoni kule. Hizi baraka haitakiwi zipitwe. Asante ndugu yangu pale. Tunapanda mbegu kwa ajili ya kazi iliyoko katika maeneo haya. Mungu atawarejeshana kwa inua.
Amen.
Asante.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mwingine anataka kuongezea kidogo? Sisi hatuna sheria. You'll be able kutamka chochote.
Baba,
Sorry, bado kuna wengine. Amen baba.
naomba nitamke baraka.
Amen.
Baba, asante kwa moyo wa ukarimu ambao nimeuona pia hapa kutoka kwa baba yao, lakini na watoto wake waliompa mahali hapa, jinsi ambavyo wamenitendea. Asante kwa kuwa wewe unaongeza neema ya kufanikiwa kama ambavyo kanisa la Makedonia katika umasikini wao na katika kupungukiwa kwao walijitoa zaidi, na hivyo ukaruhusu neema ya kutosha ya kuongezeka na ya kubarikiwa ambayo wewe Yesu uliishughulikia msalabani. Natamka baraka juu ya watu wako, na hizo baraka ziwapate na kuongezeka na kuzidishwa katika jina la Yesu nimeomba, amen.
Bwana, hebu angalau tusalimie. Nimefurahi sana kumuona jamaa. Leo amenifanyia surprise ya hali ya juu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa kweli namtukuza Mungu kuwepo hapa leo.
Amina. Amen.
Sijaelewa ni nini kimetokea. Nikasema lazima nimtembelee Pastor John Karima.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kumbe kulikuwa kuna kitu nakuja kukipokea.
Amina.
Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Na namshukuru sana Mungu ndiye aliyenikaribisha nikiwa nimetoka Dar es Salaam. Lakini watumishi wa Mungu tuna kazi nyingi sana. Mimi ni mchungaji, lakini kazi yangu kubwa ni kwa ICT na ufundisha.
Amen.
Kuna kazi kubwa sana na ufundishaji na kuoperate mitambo. Haleluya.
Amen.
Sasa nimemwona Mungu akizidi kumtunza mchungaji hapa.
Amina, amina.
Tuendelee sana kumwombea.
Amen.
Na katibu wangu, simwache mchungaji.
Amen.
Unapokwenda nimekuona. Haleluya. Mungu awajalie sana.
Amina.
Afanye kazi sambamba na mtumishi wa Mungu na mchungaji wake. Bwana akanyenyekee na kutii, akawe mfano wa kuigwa hapa kanisani. Watu wakajifunze jinsi ya kunyenyekea, watu wakajifunze jinsi ya kutumika na kujituma kwa bidii. Kwa jina la Yesu, asifanyike kwazo la aina yoyote katika huduma, bali afanyike baraka tele, yeye na nyumba yake wakabarikiwa. Bwana muongeze kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Baba, asante kwa majukumu ya kuwasimamia vijana. Vijana ni watu wenye nguvu, na umesema watu wa Mungu siku za ujana. Asante katika ujana wake anakubali kusimama kusimamia mchungaji wa mahali hapa kwenye maono haya ambayo umempatia mchungaji. Umeweka roho ya ualimu na kufundisha na ujasiri ndani yake. Baba, akili inayotoka kwako yenye ufahamu, roho wa hekima, roho wa mafunuo, roho wa uzima, Bwana ukaweke ndani yake. Naachilia mafuta ya kutumika, ya kunyenyekea, kuwaongoza vijana katika kweli. Mpe akili ya kwamba kusimama kwa vijana, asiwe kwazo, bali awe mtu anayejitoa, mtu anayesimama, mtu anayesimama katika kweli na kuwahamasisha vijana watumike kwa Mungu na wajihesabu kuwa wao ni watumishi wa Bwana. Asante kwa akili. Naomba mafuta ya Roho Mtakatifu, nguvu na hekima itokayo juu itende kazi. Anyenyekee mbele yako na mbele ya watumishi wako. Bwana asiwe kwazo, awe baraka daima siku zote. Muongeze kimapato, bariki kazi ya mikono yake. Inasema mtu akikuheshimu utamheshimu, mtu akikutumikia Bwana utaonekana kwenye maisha yake. Muonyeshe wema wako.
Nishie wema wako katika jina la Yesu. Naomba e Bwana wakaongezeke zaidi, wakatambue nguvu inayotoka kwako ikaamue. Natamka damu ya mwana kondoo ikanene mema. Kwa damu hiyo ya Yesu Kristo na waachilia huyu mikononi mwako, akili isiyo ya kawaida katika maono yake, akafanye mambo ya baraka katika jina la Yesu. Amen. Fedha za kanisa, kila hitaji la kanisa, kila hitaji la kanisa, e Bwana, inapaswa kufanikiwa. Wana wa Isakari waliotambua majira na nyakati, ninaomba ile roho ya kutambua majira na nyakati, akili isiyo ya kawaida. Wana wa Isakari walikuwa ni waziri waliongoza taifa zima la Israeli. Huyu umemweka hapa, naomba kwenye hiki kitengo kwa jina la Yesu akafanyike lango la baraka, akafanyike lango la mafanikio. Mpe akili ya kufanikiwa, mpe hekima ya kufanikiwa, mpake mafuta ya fedha, akisimama kinywa chake kibariki, akisimama apate kibali, yasimame maisha yatengenezeke. E Bwana, asimame katika haki na kweli, mpe uwezo wa kufikiri, mpe akili ya kufikiri. Baba, mpe mawazo yaliyo bora ya kuweza kufikia mahali ambapo anatamani kufika kama kwa namna ambayo hajawahi. Na Bwana, muonyeshe kueleweka, muonyeshe kupitia baraka hii, kupitia huduma hii,